Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule uliko duniani. Nataka nikufundishe maombi 20 yatakayokusaidia kuvunja uchawi kirahisi, kuvunja roho ya kulogwa kirahisi, lakini kuharibu kila kazi za adui zinazokuwa zinalenga kuharibu maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunashambuliwa na nguvu tusizozijua ambazo zinakuwa ni za mwovu Ibilisi. Maandiko yameweka wazi kwamba yule mwovu alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu mwenyewe alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Na mimi leo nataka nikwambie, baada ya haya mafundisho utapata uzima kisha utakuwa nao tele kwa jina la Yesu Kristo. Ukianza kusoma kwanza kitabu cha Kutoka 22:18, hapa Biblia inasema kwamba tusimwache mchawi aishi. Maandiko yameweka wazi. Kwa hiyo lazima ujue vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma Hesabu 23:23 anakuambiaje? Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo lazima ubebe silaha za kuangamiza kila nguvu za giza ambazo hazitoweza kudhuru, na silaha zetu si juu ya mwili na nyama. Hivyo unahitaji maombi, unahitaji sala, unahitaji imani, unahitaji vifaa vya kiroho, unahitaji damu ya Yesu Kristu, unahitaji kukabidhi maisha yako kwa Mungu. Lakini kitu cha pili pale kwenye maandiko kwanza matakatifu kabla ya kuingia kwenye sala, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 10:4 anakuambiaje? Silaha za vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hii inakuonyesha dhahiri kwamba unapokuwa kwenye silaha ya kivita lazima utumie kiroho. Ndio maana nakuwa nakushauri adui yako usipambane naye kimwili, usianze kujibizana naye, usianze kutukanana naye, usianze kushtakiana naye. Wewe mshtaki kwa Mungu, mwambie Mungu, msamehe yule adui, mwachilie yule adui, mwombee mema yule adui. Ndio njia na silaha pekee ambayo itakoka makaa ya moto kwenye kichwa cha yule adui yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Matendo, Mambo ya Nyakati 1 mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 13 anakuambiaje kwamba Sauli ambaye alikuwa ni mwanaume ambaye Mungu alimpenda mwanzoni, lakini baada ya kuasi akaanza kwenda kwa waganga kuita miungu mingine. Ndio maana siku ile akaamsha roho ya Samuel kichawi. Ndio maana nataka nikwambie kwamba giza huwa linatumia vitu vya giza, hususan vitu vilivyokufa, lakini Mungu huwa anatumia Roho Mtakatifu na malaika, viumbe ambavyo viko hai. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio maana ukifuatilia Yesu Kristo akiwa mlimani pale anaomba, alitokewa na Musa, akatokewa na Eliya. Wale watu hawakufa bali walipaa mbinguni. Kwa hiyo wale wana ukuu wa kimungu, ndio maana Mungu huwa anawatumia kuwatokea watu wengi sana duniani. Na mimi leo nataka nikwambie leo, Eliya na Musa watakutokea, na Roho Mtakatifu atakutokea, na malaika wa Bwana watakutokea, na hakika utapata nguvu mpya na utapata ukuu wa kimungu kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma Waefeso 6:11-12 anakuambiaje? Vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kupinga na nguvu za Ibilisi, kwamba usipobeba silaha za kiroho ina maana hutoweza kushinda mamlaka ya pepo wachafu na falme za giza kwenye ulimwengu wa roho. Mimi leo nataka nikwambie kwamba utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Utashinda kwa maombi, utashinda kwa sala, utashinda kwa neno la Mungu, utashinda kwa sababu umeumbika na umepewa hayo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Utawakanyaga nge, utawakanyaga nyoka, usiogope jambo lolote. Watu wengi kwa nini tunalogwa, tunahangaika, tunasumbuka, hatufiki mbali, hatupati matokeo, kila siku tunateseka? Kwa sababu tuna hofu. Shetani tunamwogopa kuliko Mungu, lakini Mungu ndo wa kuogopwa kwa sababu yeye anaweza kuangamiza nafsi yako na roho yako na mwili wako, lakini shetani anaweza asumbue mwili wako, lakini ukimtegemea Mungu ni kama mlima Sayuni, hauwezi ukatikisika hata kimoja. Ndio maana akakwambiaje, Daudi anaimba zaburi katikati ya vita. Daudi alipomwona Goliath alishangilia kwa sababu alijua hapa utukufu napata. Nataka nikupe uhakika, Yusufu alipo Gereza, alipoiona gereza akashangilia akasema hapa nashinda. Daniel alipoliona tundu la simba akashangilia akapasa, hapa sasa Mungu namuona. Wakina Abednego na Meshaki wakiwa kwenye tanuru la moto hawaangalii moto, wanamwangalia Roho Mtakatifu, wanaiangalia nguvu ya Mungu, na Mungu akawatumia malaika wa Bwana. Na mimi leo nataka nikwambie, katikati ya changamoto dakika hii unazozipitia, anza kumwona Bwana. Katikati ya maumivu unayopitia dakika hii, anza kuona ukuu wa Mungu, anza kumwona malaika wa Bwana, anza kuona Roho Mtakatifu akikusaidia, anza kuona damu ya Yesu Kristo, anza kuiona jina la Yesu Kristo likakusaidia. Nataka nikwambie, tunapomaliza sala hizi 20, nakupa uhakika Mungu atakuwa ameshatenda mambo makubwa na ameshabadilisha kila mikataba yote ambayo ilikuwa imelenga kukuangamiza, na leo unaokolewa na Mungu anatukuzwa kwa jina la Yesu. Sala ya kwanza ya maombi ambayo itakusaidia, fanya hivi, omba hivi: Baba Bwana, nakushukuru kwa kuniweka hai licha ya mipango ya adui dhidi ya maisha yangu. Jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo. Sala ya pili, omba hivi kwamba nakushukuru kwa kutengeneza wanafamilia wangu, kutoruhusu maombolezo kwenye maisha yangu na kwa familia yangu, kutoruhusu nguvu ya kichawi kushinda maisha yangu na familia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la tatu, omba hivi kwamba Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, ulisema tukusihi tukutafute na ukuu wako uonekane kwenye maisha yetu. Leo kila mashambulizi yameanguka mbele yako. Leo tumepata msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Sema hivi kwamba sitokufa, nitaishi nami nitayasimulia matendo ya makuu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tano, sema hivi: Bwana tafadhali nakuomba kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za adui zisinishinde kwa jina la Yesu Kristo. Sita, sema hivi: kila nguvu za giza za mateso juu ya maisha yangu na familia yangu naziangusha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Saba, sema hivi kwamba ninafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Nane, sema hivi kwamba natamani familia yangu, mali zangu, vipawa vyangu, uwepo wa Mungu, huduma yangu kwenye maisha yangu ikue na kuguswa na kuongezewa uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Tamka hivi kwamba kila sehemu ya mwili wangu wote ambao umepata mashambulizi ya kichawi yameanguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi umeanguka kwa jina la Yesu Kristo. Na chochote kilichokuwa kinashambulia maisha yangu kimeanguka kwa jina la Yesu Kristo. 10, sema hivi kwamba ninakatisha kila nguvu za kichawi, uchawi wa kiukoo, uchawi wa kifamilia, uchawi juu ya maisha yangu, uchawi juu ya kazi, biashara, huduma zangu na kanseri na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. 11, sema najifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika familia yangu kwa jina la Yesu Kristo, na kila silaha itakayofanyika juu yangu, itakayofanyika juu ya familia hazitofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. 12, sema kila nguvu za kimaskini, nguvu za kichawi zinazoharibu hatima ya maisha yangu, hatima ya familia yangu, anguka na kufa kwa jina la Yesu Kristo. 13, sema maisha yangu yamebeba moto wa Roho Mtakatifu, nitapita kama moto kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Tamka 14 kwamba kila shauri linalofanyika kufelisha maisha yangu limeshafeli lenyewe kwa jina la Yesu Kristo. 15, sema kila uchawi unaofunga maisha yangu umeshaanguka. Kila uchawi unaofunga familia yangu umeshaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyosema kwamba tusimwache mchawi akaishi, na mimi na katilia mbali kila uchawi kwenye maisha yangu, na katilia mbali kila uganga kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. 16, sema hivi: kila nguvu za giza dhidi ya maendeleo kwenye maisha yangu anguka na ondoka kwa jina la Yesu Kristo. 17, sema hivi: nasafisha msingi wa maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nasafisha msingi wa familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. 18, sema nuru ya hatima yangu ng'ara kuanzia dakika hii, kama Yesu Kristo alivyo nyota yake ilivyong'ara upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu, na mimi nyota yangu ya mashariki inang'ara kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Sema popote pale nilipo na wanafamilia walipo, nuru zetu zitang'ara, tutaandamwa na samaki, tutakuwa juu, hatutokuwa chini, tutakuwa vichwa, hatutokuwa mkia, tutastawi na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
20, sema asante Mungu nakupenda, asante Yesu Kristo nakupenda, asante Roho Mtakatifu nakupenda, maisha yangu yote nakutegemea wewe. Asante kwa kunilinda, asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua, asante kwa kufanikisha familia yangu, asante kwa ulinzi wako usiku na mchana, na siku zetu za maisha yetu tutabaki kwenye uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom. Mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana kwa sababu ya ukombozi, wokovu, uponyaji, ufungulivu. Na kuanzia dakika hii nataka nikupe uhakika hautoteseka tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.